Na pudua ya kushangazwa ya kwamba shamba imekuja kulimwa na community administrator ambaye mwenye anatuhusisha sisi kama ni kiongozi yetu, ya kwamba shamba inapandwa mahindi pasipo kupandwa zizi la kutibiwa.
Sisi tunangoja hospitali. Tumengoja kwa muda mrefu kutangia tangu serikali ya gavana wetu Oparanya. Sasa sisi tunatarajia hii shamba yetu ijengwe hospitali tusaidie sisi hapa kama wakazi wa hapa. Badala yake tunaona shamba inali na hatujui nani analima hiyo shamba, anataka kupanda hapo nini? Anataka kupanda hospitali ama anataka kupanda hapo nini? Kwa upande wa matibabu ni mbali, tunasumbuka wakaaji wa hapa Bubali tunasumbuka. Matibabu paka Butere ama Kakamega County General Hospital. Sasa ndio tulikuwa tumeenda kwa gavana wetu Oparanya atuletee hospitali hapa.
Hata sisi saa hii tuko wazee, tuwezi kuenda mbali kutibiwa. Kama hakuna pesa ya kupanda pikipiki, utaenda namna gani?
Tunasumbukana kutembea kutoka hapa mpaka Bungasi, Butere, Shina Mwenyuli, Musanda, Shikalame, na tumetoa udongo. Sisi hatukutoa udongo ilimwe, tulitoa udongo ijengwe hospitali.
Watoto wakiwa wagonjwa, hakuna mahali utapeleka watoto. Either uende Butere ama Bungasi. Na kama huna transport ni kutembea kwa miguu ama ukae nyumbani utafute madawa yenye haifai kutibu mtoto.
Tunataka nini? Tunatafuta nini? Na kwa nini watu wanatuchezea?
Tunalalamika tupate haki iwe ya kwamba hii shamba tunajengea hospitali. Mama wajawazito wanasalia njiani wakienda Ungasi, na hiyo ni makosa ya county government. Milioni 2 yenye inasemekana ilitoka, tujue ilienda wapi. Tunaomba wakawaji, tuna huzuni kubwa.
Na mimi nasema hivi, kila siku wewe ukinunua kitu kwangu na useme hii kitu ipaki hapa kwanza, nitakuja kuchukua siku moja. Mtu mwingine hawezi kutokeza huko hata kama ni ng'ombe aje akamua ama achukue ndama ya hiyo ng'ombe aende nayo bila wewe kushauriana na mwenye uliwachia hiyo ng'ombe.
Tumepigwa na pudua ya kushangazwa ya kwamba shamba imekuja kulimwa na community administrator ambaye mwenye anatuhusisha sisi kama ni kiongozi yetu, ya kwamba shamba inapandwa mahindi pasipo kupandwa zizi la kutibiwa.
Sisi tunangoja hospitali. Tumengoja kwa muda mrefu kutangia tangu serikali ya gavana wetu Oparanya. Sasa sisi tunatarajia hii shamba yetu ijengwe hospitali tusaidie sisi hapa kama wakazi wa hapa. Badala yake tunaona shamba inali na hatujui nani analima hiyo shamba, anataka kupanda hapo nini? Anataka kupanda hospitali ama anataka kupanda hapo nini?
Tunataka nini? Tunatafuta nini? Na kwa nini watu wanatuchezea?
Tunalalamika tupate haki iwe ya kwamba hii shamba tunajengea hospitali. Mama wajawazito wanasalia njiani wakienda Ungasi, na hiyo ni makosa ya county government. Milioni 2 yenye inasemekana ilitoka, tujue ilienda wapi. Tunaomba wakawaji, tuna huzuni kubwa.
Na mimi nasema hivi, kila siku wewe ukinunua kitu kwangu na useme hii kitu ipaki hapa kwanza, nitakuja kuchukua siku moja. Mtu mwingine hawezi kutokeza huko hata kama ni ng'ombe aje akamua ama achukue ndama ya hiyo ng'ombe aende nayo bila wewe kushauriana na mwenye uliwachia hiyo ng'ombe.
Kwa upande wa matibabu ni mbali, tunasumbuka wakaaji wa hapa Bubali tunasumbuka. Matibabu paka Butere ama Kakamega County General Hospital. Sasa ndio tulikuwa tumeenda kwa gavana wetu Oparanya atuletee hospitali hapa.
Hata sisi saa hii tuko wazee, tuwezi kuenda mbali kutibiwa. Kama hakuna pesa ya kupanda pikipiki, utaenda namna gani?
Tunasumbukana kutembea kutoka hapa mpaka Bungasi, Butere, Shina Mwenyuli, Musanda, Shikalame, na tumetoa udongo. Sisi hatukutoa udongo ilimwe, tulitoa udongo ijengwe hospitali.
Watoto wakiwa wagonjwa, hakuna mahali utapeleka watoto. Either uende Butere ama Bungasi. Na kama huna transport ni kutembea kwa miguu ama ukae nyumbani utafute madawa yenye haifai kutibu mtoto.